Siku ya jana ilifanyika hafla ya ugawaji tuzo za NBC Awards, lakini pia ni tuzo za TFF ambazo ziliandaliwa kwa washindi ambao waliweza kufanya vizuri kwenye mashindano yaliyopita. Lakini pia fahamu kwamba tuzo hizo hazikugawiwa tu kwa ligi kuu ya NBC, lakini bali ilitolewa pia tuzo ya Azam Sports Federation, lakini pia ligi kuu ya wanawake, tuzo za heshima. Kwa hiyo hapa nakwenda kukutajia sasa orodha za washindi. Kwenye upande wa ligi ya wanawake, Alliance Girls walichukua tuzo ya timu yenye nidhamu, lakini pia mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC alichukua George Mpole, lakini pia bingwa wa NBC ni Yanga, lakini pia timu yenye nidhamu ilichukua Tanzania Prisons. Wakati huo seti bora ya waamuzi wa NBC ni wale waliochezesha mchezo wa Mtibwa dhidi ya Yanga. Lakini pia kamishna bora wa NBC ni Absufian Silia. Wakati huo mfungaji bora wa Azam Sports Federation akichukua Abdul Suleiman Sopu aliyefanikiwa kufunga mabao 9. Wakati huo tuzo ya heshima ya Rais ilienda kwa Bakari Shime, kocha wa timu ya taifa ya wanawake. Lakini pia wakati huo tuzo ya heshima soka la wanawake ikienda kwa Stefania Kabumba. Tuzo ya mchezaji gwiji akipewa Salim Amir ambaye alikuwa anakipiga ndani ya kikosi cha Coastal Union kipindi hicho. Lakini pia tuzo ya mwamuzi msaidizi bora imeenda kwa Frank Komba. Wakati huo pia tuzo ya mwamuzi msaidizi bora ligi kuu ya wanawake ikienda kwa Glory Tesha. Wakati huo pia tuzo ya kocha bora ligi kuu ya wanawake ikienda kwa Sebastian Nkoma wa Simba Queens. Tuzo ya mchezaji bora chipukizi ligi kuu ya wanawake ikienda kwa Clara Luvanga wa Yanga Prisons. Lakini pia tuzo ya mchezaji bora chipukizi ligi kuu ya NBC ikienda kwa Dickson Muhilu wa Kagera Sugar. Tuzo ya mwamuzi bora ilienda kwa Ahmed Arajiga kwa upande wa ligi kuu. Wakati huo tuzo ya mwamuzi bora ligi kuu ya wanawake ikienda kwa Tatu Malogo. Wakati huo pia tuzo ya kipa bora wa Azam Sports Federation Cup ikienda kwa golikipa Coastal Union Mohamed Mohamed ambaye alicheza michezo minne na kuweza kuruhusu goli lolote. Lakini pia tuzo ya kipa bora ligi kuu ya wanawake ni Gelwa Yona wa Simba Queens. Wakati huo meneja bora wa uwanja NBC ni pamoja na Sikitu Kilakala. Lakini pia tuzo ya mchezaji bora soka la ufukweni ikienda kwa Abdullahi Mohamed wa Ilala FC. Wakati huo pia tuzo ya mchezaji bora First League ambao ni ligi daraja la pili ikienda kwa Mohamed Hussein wa Copco FC. Wakati huo pia tuzo ya mchezaji bora Championship ikienda kwa Edward Songo wa JKT Tanzania. Tuzo ya mchezaji bora ligi kuu ya wanawake imeenda kwa Fatma Isa Feti Densa ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Simba Queens. Wakati huo pia tuzo ya mchezaji bora Azam Sports Federation ikienda kwa Abdul Suleiman wa Coastal Union. Wakati huo pia tuzo ya mchezaji bora ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC amechukua Yannick Bangala. Wakati huo pia goli bora ni Fiston Kalala Mayele ambalo alilifunga kwenye mchezo dhidi ya Biashara United. Kikosi bora hiki hapa ambacho kimetangazwa: Djigui Diarra nambari 1 ndani ya Yanga, Juma Shaban nambari 2 Yanga, 3 Zimbwe Jeiara Simba, 4 Henok Inonga Simba, namba 5 Bakari Mwamnyeto Yanga, Yannick Bangala nambari 6, nambari 7 Abdul Sopu wa Coastal Union, nambari 8 ni Faisal Salum wa Yanga, Fiston Mayele wa Yanga, George Mpole wa Geita Gold pamoja na Pape Ousmane Sakho wa Simba. Na hicho ndicho kikosi bora upande wa ligi kuu ya NBC. Kama ambavyo unaona wao wameona sasa kwamba hicho ndicho ambacho kinastahili. Lakini pia una maoni gani kutokana na tuzo ambazo zimetolewa? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.